Kuangaza nasi. Kasi ya ongezeko la watu katika mkoa mjini na magharibi kisiwani Unguja inaendeleza changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, ambapo kwa sasa mahitaji yamekuwa ni zaidi ya lita milioni 81, wakati uwezo wa mamlaka ya maji Zanzibar ni kuzalisha lita milioni 71 pekee. Wadau na taasisi mbalimbali zinakumbushwa wajibu wa kusaidia harakati za miundombinu ya upatikanaji wa maji kwa lengo la kuwatengenezea huduma bora wananchi. Tupate taarifa kamili.
Taasisi ya Vijana na Maendeleo ya TAI visiwani Zanzibar imeamua kutiliana saini na Mamlaka ya Maji Safi na Salama Zanzibar kusaidia miundombinu na vifaa vya utekelezaji wa mradi wa maji katika jimbo la Kikwajuni na majimbo jirani ili kupunguza tatizo la maji safi na salama linalowakabili wananchi katika maeneo hayo. Tayari taasisi hiyo imekamilisha mradi wa awali uliogharimu jumla ya bilioni 1.2 ambapo unatarajia kuzalisha lita 720,000 ambapo ni sawa na mchango wa asilimia 0.88 mradi huo utakapomalizika. Mwenyekiti wa TAI Abdalla Miraji anaendelea kutoa wito kwa wadau.
Jaribu kurejesha ile tabia yetu ya kujitolea. Wakati mradi unakuja ukiambiwa asilimia 30, tukubali kujitolea.
Hamadi Masauni ni mbunge wa jimbo hilo la Kikwajuni ambaye amefadhili mradi huo kupitia taasisi hiyo. Anasema wanaendelea na mikakati ya kuwashirikisha wadau na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi ili kuhakikisha tatizo hilo la maji safi na salama linatoweka.
Kuna haja ya kushirikisha washirika wa maendeleo, kuna haja ya kushirikisha NGOs. Ndipo tulipokuja na wazo la kuitumia ama kuianzisha taasisi yetu inaitwa Tanzania Youth Icon, ikiwa kama ni daraja la kuweza kupata fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi hii.
Dr. Mustafa Ali Garu ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Safi na Salama Zanzibar, yaani ZAWA, amepongeza hatua hiyo huku akielezea hatua walizofikia katika kuendesha mradi huo sambamba na hatua zitakazofuata.
Na mambo hayo ya kumalizia ya kuunganisha ili tayari ule mradi uanze kufanya kazi, kwa sababu tulichokusudia kufanya kuwa maji yale yaingie kwenye tangi alafu baadaye tena yatoke yaende katika maeneo yetu husika ili kuongezea pressure zaidi.
Huo umehusisha uchimbaji wa kisima, uwekaji wa tanki na ulazaji wa mabomba na kukabidhi pampu kubwa ya kusukumia maji. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.